Wakiongozwa na kinara wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah wamekashifu mkutano wa baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya almaarufu Limuru 3 wakiutaja wa kikabila na ambao unarudisha taifa nyuma kimaendeleo. Viongozi hao wametaka wenzao kuacha kuwa binafsi na kwa kuendeleza sera za kitaifa za majimbo na badala yake kuendeleza sera za kitaifa ili Wakenya wote waweze kunufaika. Aidha, wameonekana kumlenga Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakimtaka kustaafu kutoka siasa na kukoma kuwagawanya Wakenya.
Sasa wewe itawezekanaje ati kiongozi mtu umekuwa minister, umekuwa mbunge, ati unaita mkutano ya kusema hii mkutano ni ya jamii fulani peke yake? Hiyo ni maneno ambaye tusiruhusu katika taifa letu. Hawa ni watu ambao wanauza chuki, wanauza uzembe na wameishiwa na mawazo, ndio maana wanataka kugawagawa. Mimi nasema I believe in Project Kenya, one in undivided nation that we can all prosper together.
We are asking those leaders who lost elections, those leaders who retired, to retire peacefully and allow those people who have been elected to lead the country. Kama wewe ulimaliza kazi yako and you are supposed to have retired, retire peacefully. Kwa hivyo wewe kama ulishindwa uchaguzi, lazima ukubali, rudi nyumbani. Wewe ni mzee wa kuunganisha Kenya mzima, si kuunganisha jamii moja. Na wewe kama uko ndani ya serikali na umechaguliwa kwa serikali ya Kenya Kwanza, na uko ndani ya hiyo serikali ya Kenya Kwanza na uko na nia ingine, gojea. Kwa sababu hatuwezi kuwa na dume wawili kwa zizi moja. Hawezi kaa pamoja. Sio mtu ako ndani ya serikali na unafikiria 2032. Unafikiria 2032 hata 2027 karibu na unatemea mate. Lazima tukubaliane kama viongozi, tutakaa pamoja.
Regional and ethnic politics is not only archaic and backward, but it has been passed by time. Regional, ethnic balkanization politics, the politics of personality worship and personality-based politics is politics that is behind us. Looking ahead, as leaders in this country, we want politics on ideology, politics that will unite the people of Kenya as one united people in pursuit of prosperity for the benefit of the majority of the Kenyan people.
Msigawanywe katika misingi ya kikabila. Tumeona nchi nyingi zimeweza kuharibika kwa sababu ya ukabila, na si mbali majirani zetu pale Rwanda, Burundi zinaharibika kwa sababu ya misingi ya kikabila. Kwa hivyo mimi nataka kusema kabila ni moja peke yake ndani ya Kenya, na kabila hiyo ni kabila ya Wakenya ambaye inahusisha watu wote.
Na tukisonga mbele, wanafunzi